Nenga, kwanza hongera kwa tamasha, maana limefana na nataka tujue hasa tamasha hili litakuwa ni mwendelezo na yapi hasa umejifunza kupitia tamasha hili la leo?
Kwanza kabisa tamasha itakuwa ni mwendelezo na mambo ambayo nimejifunza ni mengi sana. Nimejifunza mambo mengi sana kwa sababu ndo mara ya kwanza tunafanya hii tamasha, haijawahi kufanyika kabla. Kwa kuna mambo ya kujifunza, kwa mfano kuiratibu hii tamasha mpaka kufika hapa, logistics za usafiri, logistics za nini, mambo ya tiketi, mengi yalikuwa ndo naanza anza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naamini next time tutajipanga vizuri na tutaboresha zaidi, na mpaka sasa hivi naona tamasha ilikuwa vizuri na watu wameenjoy.
Nenga, kuna baadhi ya watu ambao tulitarajia kumuona hasa Bwana Samatta ila alipata huzuni, nataka tujue kwamba huenda pia alitoa taarifa huku au ndo imeisha vile.
Bwana Samatta kabla ya msiba, kama mliona tumepost kwenye mitandao yetu ya kijamii, akawa amecomment pale kwamba atakuwepo, imekwisha. Kwa sasa bahati mbaya akawa amepata msiba. Ki automatically mtu akipata msiba lazima mambo ya kama hayo mengine yaendelee, yani yakwame. Kwa hiyo sisi tunampa pole na tumeshampa pole. Nadhani next time mwakani wene tutakuwa naye.
Nenga, wamejitokeza watu wengi sana hasa mashabiki. Tunajua Alliance ilikuwa kwamba iko kimya, wengine wakawa hawajui inaendelea vipi. Hasa unaambia nini mashabiki ambao walikuwa ni Alliance tangu kipindi cha hayati na mpaka sasa? Wajiandae vipi kuelekea msimu ujao kusupport timu yao ya Alliance?
Kwanza kabisa nipende kuwashukuru mashabiki kwa sababu wengine walikuwa waamini kwamba hii tamasha inaweza kufanyika, ila nawashukuru sana mashabiki wa Alliance na wapenzi wa Alliance, wanafunzi wa Alliance na wachezaji ambao wameweza kucheza ile mechi ambayo imetuleta sana sana hapa, japokuwa kulikuwa kuna mambo mengi mengi, ila nawashukuru sana na nipende kuhakikishia kwamba hii tamasha itakuwa endelevu na mwakani tutaifanya vizuri zaidi, na tufuate kuifanya vizuri zaidi, bado tutaliboresha na tutaliboresha. Na pia nawakaribisha Alliance, tunaendelea na huduma za michezo kama kawaida, tuna academy na pia tunaendelea na huduma ya elimu kama kawaida. Kwa nawakaribisha sana Alliance.
Ndio hapo kucheza ligi ambao umesema mnataka mpande Division 1. Nataka tufahamu kwamba wachezaji kama wakina Mwendo walivyotoka kule ndo hata waliopo sasa tutaona vile vile kwamba katika msingi hiyo
Kama umeona mechi vizuri, kuna vijana ambao wako kwenye academy ambao wamecheza pia leo. Sasa mpango wetu sisi msimu ujao ni wale wachezaji wetu ambao wako kwenye academy, tutaongeza watu wengine wachache ili kukamilisha timu ambayo itaweza kucheza first league, kupandisha timu kwenda championship.
kwa tarajia tamasha hili kuendelea.
Tamasha inaendelea hii mwakani, ligi ikiisha inapigwa.
Sasa shukrani sana Nenga.
Tupo pamoja.